Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana.
Sana.
Tunataka tuongee kwa uchache madhara au matatizo mengi wanayopitia wanawake wakiwa wanajua ni mpango wa Mungu ayapitie.
Yeah. Amen. Kwa kweli.
Dada yangu hapa, baada ya kukaa kwenye ndoa miaka 4 bila mtoto, basi walimshauri watu kwamba nenda kwa waganga, na ukiangalia walikuwa na mshauri walikuwa ni wanajisema wameokoka, kwa sababu wanaomshauri walokole.
Mm. Ndiyo. Sana.
Akachukua naye akasema, huyu ni mlokole, huyu anashauri aende kwa mganga, na mimi niende tu.
Aku. Ndiyo. Mm. Amen.
Basi amesema amefika kwa mganga, amempa dawa, amempa dawa.
Mm.
Mganga anamwambia ukifika nyumbani hii dawa kabla ya kukutana na mume wako ujipake kwenye sehemu za siri.
Mm.
Badala ya kupata mtoto, zile dawa zikazidi kumletea maumivu.
Sana.
Na hiyo hiyo na mimi nakupata dada, kwa sababu mimi wakati najizini ulikuwa unakuta muda mwingine ile ya hali ya kujizini imeinuka, unatamani tu yani ufanye chochote ungempata mwanaume.
Ndiyo.
Sasa hujampata mwanaume alafu wanakusifu umeokoka, ukienda kutafuta wanaume watakusema umeanguka.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo unaona kujizini ndo yani ndo vizuri, hawakuoni.
Mm.
Basi ilifika mahali unakuta unapojizini umejiumiza.
Sana.
Umemaliza kujizini kweli, unaona kama umetuliza mwili, umemaliza pale, hukumu inainuka. Alafu baadaye unaanza kugulia kidondo, umejiumiza.
Mm.
Baadaye tena baadaye mawazo, kwa sababu jamani sana ametuendesha sio kidogo.
Ah, sana.
Tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa neema yake na wokovu wake.
Sana. Amen. Amina.
Ukiwa tunashukuru Mungu kwa wokovu, kila mtu alidhalilishwa kwenye eneo lake.
Mm. Amina.
Yeye huyu alienda kwa mganga apewe dawa au anapaka sehemu za siri anajipaka kwenye uke kabla ya kukutana na mume wake.
Mm. Mm. Kitovu kiinuke. Mm. Ndiyo.
Akaisha kupata magonjwa, mume wake hajui, anaamka asubuhi sehemu za siri zimevimba, hana namna ya kuongea, anabaki nayo moyoni.
Mm. Mm.
Sisi hapa ndo hivyo, unaenda unatafuta namna ya kujituliza, unajizini, unajichubua, unajiumiza, unaamka unaumia, unashinda muda mwingine kutembea vizuri sababu umejichubua mwenyewe, umejiumiza mwenyewe, utamwambia nani, utaenda kwa nani?
Mm. Mm.
Basi unabaki nalo moyoni, unabaki tu kuugulia na kusema Mungu nisamehe, Mungu nisaidie.
Mm.
Zote hizo ni aibu, zote ni aibu.
Amen. Amen.
Basi shetani alituaibisha, na sisi hatuogopi kumwaibisha, kumweka hadharani peupe kama hivi.
Amina. Kweli. Kweli. Sana.
Yaani tunaongea ni machache, tunapozidi kupata nafasi tutaongea mengi mengi sana.
Mengi, mengi, mengi.
Basi mimi nisiongee sana, karibu dada useme huyo mganga alivyokuaibisha, labda kuna wanawake wengine ambao wanaweza na wenyewe wakatoka kwenye shida hiyo.
Amen. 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 Kwa kweli, kwa kweli. Najua ni wengi.
Wapo wengi.
Mm. Amen.
Ndio.
Namshukuru. Ni kweli, ni kweli kabisa ambacho amekiongea mtumishi wa Mungu hapa.
Mm. Amen.
Ni kweli nimepita kwa waganga, nimeenda kwa mganga mmoja tu, japokuwa mawazo yalikuwa ni kubadilisha waganga.
Ndio. Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana ambaye amenifanya hivi mpaka kuwa na afya njema na amani.
Ndio. Amen. Ndio.
Ni kweli, na nilifikia hatua ya kwenda kwa waganga kwa sababu maneno ya watu yalizidi, maneno ya familia yalizidi, hata wazazi wangu wakazidi kuongea sana, kwa sababu wao ni washirika sana wa waganga wa kienyeji, na baba yangu ni mganga wa kienyeji vile vile, na hakuna kilichoendelea kwenye maisha yetu.
Amen. Mm. Ndio. Ndio. Sawa. Mm. Mm, mm. Ndio.
Zaidi ya yote ilikuwa ni mateso na masumbuko ya kila namna.
Jamani. Amen.
Namshukuru Mungu, nilienda kwa mganga, mganga mmoja huko Tabora vijijini huko, ni Msukuma.
Mm. Mm. Ndio.
Nilienda kule, shemeji yangu ndo alinishawishi, akasema sisi Wanyamwezi sisi ni umalaya sana, hatuwezi tukavumilia mwanamke ambaye hapati ujauzito afu tukaendelea naye kukaa naye, na mume wako yuko mkoa wa Njombe kule, kwa hiyo ataoa Mbena tu, utaona anakuja na mtoto huku.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Eh. Eh, eh.
Basi kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana, nikasema kama iko hivyo basi ni bora nisingeolewa.
Mm.
Ningeenda kwenye utawa, kwa maana mimi nilikuwa napenda usista.
Jamani.
Nikatamani kwa sababu kama bora nisingeolewa ningeendelea tu kumtumikia Mungu wa huko.
Ndio. Mm. Amen.
Nilienda kwa mganga, ni mganga wa kike.
Ndio.
Nilifika pale kwa sababu uganga niliuamini sana kuliko hata Mungu, kwa sababu nimekulia kwenye mazingira hayo.
Mm. Mm. Ndio.
Akaniagulia pale, akaanza kuuliza mizimu yake kwamba huyu mtu kwa nini hashiki ujauzito, kwa nini anasumbuka na uzazi.
Mm. Eh. Ndio. Mm.
Yule mganga kaniambia kwamba wewe kuna mzimu unaokufuatilia upande wa mama yako.
Eh.
Upande wa mama yako, huo mzimu ndio umemaliza watoto wadogo zako, na ndio huo mzimu unaofuatilia kizazi chako, hautaki uzae.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Inawezekana ukawa unapata mimba, hiyo mimba anakuja anachukua na kula, ako katoto kanaondoka.
Mm. Ndio.
Basi pale pale nikaanza kulia, nikasema basi naomba unisaidie, unisaidie, mimi nitaishije bila mtoto?
Eh. Eh.
Nitaishije mimi?
Ndiyo.
Yule mganga akasema hapo umefika, nimewasaidia wengi wengi wengi.
Eh. Ndiyo.
Kwanza chotoa 10,000 kwanza, ili mizimu yangu ikubali.
Eh. Eh.
Nikatoka pale siku hiyo nikakimbia nyumbani, nikaiba lita 10 ya vitunguu, mume wangu hajui, nikauza, nikapata 10,000, nikapeleka ili mizimu nikubali.
Mm. Eh. Eh. Ndiyo.
Nilivyopeleka pale akasema sawa.
Ndiyo.
Akasema sasa wewe inaonekana kuna mkono wa mwanadamu, mara kuna mzimu na kuna mkono wa mwanadamu, yani mchawi ameshikilia kizazi changu.
Mm. Sawa.
Basi nikasema naomba unisaidie, naomba unisaidie, mateso ni makali, chini ya kitovu naumia mno, hata ninapokutana na mume wangu naumia mno, damu inapopungua kidogo na yeye unakuta anasema hapana.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naumia sana sana sana, lakini najikaza.
Ndiyo. Mm.
Akasema sasa nenda ukatafute tumbaku la kienyeji.
Ndiyo.
Akasema utafute na mafuta ya ng'ombe mabichi ambayo hayajapikwa.
Jamani. Eh.
Nikawa natembea na mvua inaninyeshea. Nikawa natembea na mvua inaninyeshea, na anayeniongoza ni yule shemeji yangu mkubwa, na yeye anajisema ameokoka kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila Jumapili tunaingia wote kanisani. Haya niliyafanya baada ya korona Pentecost, lakini nikawa natoroka kwa sababu imani ya kishirikina niliamini sana.
Mm. Ndiyo. Mm. Sawa.
Nikatafuta yale mafuta ya ng'ombe nikayapata tena kwa muda mwafaka kabisa.
Ndiyo. Mm.
Dawa ya tumbaku la kienyeji nikalipa, yenyewe nikapata kwa muda mwafaka.
Mm.
Nikasema kila kitu nimekipata.
Ndiyo.
Akasema basi Mungu anakupenda.
Mungu.
Basi Mungu anakupenda sana na mimi namwamini sana Mungu.
Eh.
Huyo ni mganga anayesema kwamba na yeye anamwamini Mungu.
Eh. Jamani.
Akasema kwa wachungaji huko naomba watu wanapewa watoto, na sisi huko tunawapa dawa watu wanapata watoto, kwa sababu watoto wote wanatoka kwa Mungu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo ile imani ikaniaminisha sana, nikajua kabisa basi hapa nimepona.
Ni Mungu.
Ni Mungu huyu. Nilimwamini sana yule mama.
Ndiyo.
Nilipopata yale mafuta ya ng'ombe na tumbaku la kienyeji, kesho yake nikaenda, akanipa na dawa yake, akasema sasa hii dawa itakuwa unaitumia usiku wakati wa kulala.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Nikawa kweli na imani kabisa, nasema Mungu nisaidie. Yaani namuomba Mungu huku nimeshikilia madawa.
Nisaidie. Hey.
Nasema Mungu naomba unisaidie kwa imani, yani naamini sana kupitia ile dawa kwamba Mungu naomba unisaidie, maana naambiwa kitovu kimeinama, mara kuna mshipa unaotoka huku haja kubwa unataka uje ungane na sehemu za, yani na njia za uzazi, mlango wa uzazi.
Kwa imani unisaidie. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Utakapofunga huo mlango basi wewe hautozaa tena mpaka kufa kwako.
Ndiyo. Mm.
Basi nikawa nahangaika ili nipate msaada wa kupata mtoto na maumivu ambayo nilikuwa nayo ya mwili ili yote yaishi.
Eh, ndiyo. Ndiyo. Yapone. Eh.
Lakini njia za Mungu hazichunguziki, yote huko kote nimepita, sikupata chochote ambacho kiliendelea.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Ni kweli nilitumia ile dawa.
Mm.
Baada ya kutumia hata kesho yako uweze kutembea. Yaani nilikuwa naweka sehemu za siri kwenye mlango wa uzazi, yani kwenye njia ya uzazi pale wanasema kuna mlango kwamba utaweka kwenye mdomo wa kizazi pale ndo unaweka ile dawa ili ingie mpaka ndani, ili kafungue huo mlango ambao umeziba.
Mm. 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 Ndio ikafungue huo mlango. Shetani.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna uchafu umejaa sana kwenye ile mirija ya uzazi.
Mm. Ndiyo.
Basi nikawa kila siku baada ya siku 7 nikaweka, hakuna kilichoendelea chochote.
Amina.
Zaidi ya yote ilikuwa ni maumivu makali, mateso, nalia mpaka nasema hivi, Mungu, kila aliyepata mtoto alifanya haya ninayoyafanya, alipitia haya ninayoyapitia?
Mm. Hapana. Hapana.
Jibu linakuja hapana.
Ndiyo.
Nikarudi tena akasema kesho ukanunue mipira.
Mm.
Nipime sasa njia imefunguka haijafunguka.
Eh.
Nikanunua mipira. Nilinunua mipira nikaenda nayo.
Ndiyo.
Kesho yake nikafika nikalala chali.
Eh.
Akasema vua, nikavua.
Jamani, tunabadilishwa.
Shetani anavyozalilisha watu wa Mungu.
Ndiyo. Eh.
Nikavua nikalala chali, akaingiza vidole vyake, akasema bado.
Mm. Ndiyo.
Mbona huu mzimu wako unanisumbua sana?
Eh.
Ni mganga wa kike, sikwenda kwa mganga wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni mwanamke na alikuwa ni ndugu yake na mwanaume.
Mm.
Basi akafanya jitihada zake zote zikashindikana.
Ndiyo.
Akasema sasa wewe inaonekana ulipigwa fimbo za kichawi sana, Yani umerogwa sana, mwili wako umerogwa sana.
Mm. Ah. Jamani.
Kwa hiyo natakiwa uoge njia panda mchana. Watu wa Mungu. Nikasema siogopi.
Ndio.
Nikapanga safari siku hiyo, nikaenda kachemsha dawa, maji ni ya moto, unachapwa. Ambao wamepitia njia hizi wanaelewa, na waganga kina Mkamchape wanajua hivyo vitu kwamba unachapwa yale magonjwa ya ile mikosi ambayo walikuroga kwamba itoke.
Bila shaka.
Ni unachapwa, nikachapwa pale.
Ndiyo.
Baada ya kuchapwa akasema uende njia panda. Nikaenda pale njia panda mchana.
Anakuchapa na viboko kabisa.
Yaani kuna majani fulani, yani anachukua majani yake anayojua yeye kwamba hii ni dawa yake, anaichovya kwenye kile chungu, anaanza kukuchapa mgongoni, anakuchapa chapa, yani mwili mzima uko uchi, yani anakuchapa chapa kote, unasimama kuanzia kichwani, yani mwili wote Uko uchi, yani kama ulivyo, yani ulivyozaliwa.
Jamani. Uko uchi. Sasa. Ndio.
Nikafanywa hivyo, hamna kilichoendelea.
Ndio.
Nikaoga pale njia panda mchana na unaoga umejifunga kitenge. Baada ya kile kitenge, na tena kaniambia kwamba uwe unamuomba Mungu, useme Mungu, kupitia dawa hii ninaoga hapa njia panda, naomba kila kitu kilichovaa mwili wangu kitenge hiki kitakapodondoka, kila kitu kidondoke, yani kikaishie hapa.
kiondoke, Kidondoke.
Kweli nikawa naoga nasemelea, nikawa naoga nasemelea maneno yale, nafatisha kwamba roho za ukoo wangu zikaniache kwa jina la Yesu. Tena na jina la Yesu unalitaja, alafu uko njia panda unaoga madawa ya kishirikina.
Ndio. Ndio.
Basi kitenge kinadondoka, unabaki wazi, anakufunika kingine, alafu unaenda kimgongo mgongo. Usigeuke nyuma, usiangalie, yani unaenda tu kimgongo mgongo mpaka ndani. Na nilipokuwa nikifika pale, nilipofika ndani akasema nikae mlangoni. Kuna dawa atakayonipa itakayosafisha tumbo langu ili uchafu uweze kutoka, kwamba pale nitahalisha sana.
Jamani.
Basi nikakaa pale pale mlangoni, na hii ya dawa ya kunywa mlangoni nilienda saa 11 usiku, ni porini.
Jamani.
Wasukuma wanakaaga sana mapolini, ni mbali ambako na mimi nilikuwa naishi.
Ndio.
Saa 11 na mapoli ya Usukumani, mara yani mnyama wanapita wengi tu wale wakali. Lakini nilijifunga tu moyo nikasema mimi naenda liwalo na liwe.
Hivyo hivyo. Ndio.
Nikapewa ile dawa nikanywa, hakuna kilichoendelea, mtu wa Mungu. Zaidi ya yote ile mganga akawa ananiambia sasa, yani dawa ikishindikana wewe mpaka kufa kwako hautopata mtoto tena, kwa sababu mizimu yako inaonekana ni mikali sana. Tena inakuja kuniambia nikilala inasema kwamba ole wako mhudumie huyu mtoto, ole wako mshughulikie huyu mtoto, maana sisi hicho ndo chakula chetu, kwa sababu yeye yani damu ile sisi tunakunywa.
Jamani. Na kati hapo ulikuwa unaenda kwa mganga ili upone walau damu upone, alafu na hata usipopata mtoto lakini upone.
Ehe, nipone.
Hujapona, magonjwa yamezidi.
Sijapona, magonjwa ndo yakazidi, maumivu ndo yakazidi kabisa, yani kama ndo kufa ilikuwa ndo pale.
Jamani. Ndio.
Na huku nimeokoka, nasema nimeokoka, tunaenda kanisani.
Ndio.
Yalivyoshindikana hayo, mama mchungaji ambaye sasa alikuwa anatuongoza pale Tabora akasema, Sara, kuna dawa fulani ya kienyeji. Mama mchungaji, unielewe, mama mchungaji.
Sawa.
Mama mchungaji akaniletea dawa ya kienyeji. Akasema hiyo dawa utakaa nayo siku 3 sehemu za siri ndio utaitupa. Hiyo dawa itakusaidia kuinua kizazi ili upate mtoto.
Jamani.
Nilipokuwa nikiona mama mchungaji ananisaidia vile, kwa
Unasema itakuwa kweli.
sikuona dhambi yoyote kwamba kumbe ukienda kwa waganga hamna shida. Na mama, kama mama mchungaji na yeye anafanya hivi.
Kama mchungaji ananisupport naye.
Basi nikaendelea vile, hakuna kilichoendelea. Lakini baadaye nikajiweka wazi kwa mume wangu, nikasema mume wangu, naomba unisamee,